Reasons why they are here.
Huku Wakenya wakisherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika sikukuu ya Krismasi, akina mama wajawazito katika hospitali ya Kiambu Level 5 hawakuweza kuficha furaha yao walipojifungua usiku wa manane. Wajawazito 7 walijifungua salama watoto wachanga katika hospitali hiyo, wakionyesha furaha na kutoa shukrani kwa kubarikiwa wakati wa kuzaliwa kwa Yesu mjini Bethlehem. Kulingana na akina mama hao waliopongezwa wauguzi ambao waliwasaidia kujifungua watoto wao, wakisema kwamba walipewa matibabu bora licha wengine wao kuwa kwenye mgomo. Wauguzi waliokuwapo pia zamu ya usiku huo walionyesha furaha kwa kusema kwamba wameweza kutembea pamoja na akina mama hao, na saa 12 usiku wa manane watoto 7 walizaliwa wakitarajia zaidi ya wengine kuzaliwa wakati wa mchana.
Nashukuru Mungu kwa kunipea mtoto Krisi siku yenye Yesu alizaliwa, nika baby boy. Yeah, na naambia Mungu asante kwa kunipea vizuri, nikapokelewa vizuri na madaktari, nashukuru.
Nimebarikiwa na katoto kasichana na nashukuru Mungu. Na nashukuru hadi madaktari juu ni wao wamefanya mpaka nikafikisha hapo hivyo. Without their support singeweza kupata mtoto akiwa healthy, hana shida yoyote.
I would like to extend a warm message to all mothers who delivered today in our facility, because they have brought a gift of all time for this beautiful day. The strength and the love that they have shown, they have made this day remarkable for them and unforgettable.
So far we have served 7 mothers and they are well with their babies. I want to congratulate all of them, and I want to say that they keep on coming and we are here for them. And Merry Christmas to all of you.
Watalii wa ndani na wa kimataifa pamoja na wadau wa sekta utalii walikusanyika katika hoteli moja iliyo